Na ndio maana wakati mwingine wanasema hata maisha yetu ya wokovu haya, kuna injili zinaendelea sasa hivi duniani hapa, kana kwamba mtu akiokoka hapaswi kupata tatizo, na wengine wanatumia hiyo kama biashara. Ukipata shida kwenye wokovu wanasema una laana, lete sadaka ya ukombozi tukuombee, lete sadaka. Nishawaambieni na narudia tena, mtumishi wa Mungu atakayekwambia toa hela ya maombezi, huyo ni jambazi. Pitia hata dirishani, kimbia, ondoka, kwa sababu tayari sadaka ya ukombozi ya mtu aombewe apone, afunguliwe, Yesu alishatoa. Sadaka ni Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Hizi zingine ni janja janja za kujitajirisha, kufilisi watu. Kishasikia mtu wa Mungu nakuja hapa, mchungaji kama anataka kuombea, anakuambia sasa umeshaombewa, Bwana amekufanyia, lete sadaka ya shukrani. Sadaka ya shukrani hapewi mchungaji, kwa sababu yeye sio aliyefanya hiyo. Sadaka ya shukrani anatoa Mungu, na wakukuambia toa sadaka sio mchungaji, ni Mungu. Sasa Mungu ameshakutendea, inabidi ulete sadaka hapa. No, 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 no. Huo ni ujambazi. Kama unalijua neno la Mungu linaelekeza nini, utatoa. Lakini mimi nikikwambia sasa mshukuru Mungu, nimekuombea umepona, sasa leta sadaka, ujue hapa nina shida nyumbani, sina mboga. Sina mboga na natakiwa nije nile. Hao niseme hapa, nataka niwaombee kila mtu mwenye matatizo, kila mtu mwenye laana, Bwana yuko amenipaka mafuta. Kwani sisi tumepakwa sabuni? Wote tumepakwa mafuta. Bwana amenipaka mafuta, nataka nikuombee. Oh, sasa kila mtu aje na pesa, weka kitu humo ndani, sadaka maalum, mbegu ya kupanda. No, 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 no. Sadaka ya ukombozi Yesu aliitoa madhabahu. Sadaka